Maharagande ni waziri kivuli wa Katiba na Sheria wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini pia ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu na uwakilishi wa vyombo vya wananchi katika uteuzi ambao umefanyika juzi katika kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu. Tumewaita katika mkutano wetu leo na nyinyi kutokana na kadhia ambayo imetokea katika mkoa wa Tabora, wilaya Kaliua, katika vijiji vya mbalimbali takriban 11 kama ambavyo nitakavyovieleza, na inahusiana na swala zima la uvunjwaji na ukiukwaji wa haki za binadamu na uporwaji wa ardhi ya wanavijiji kinyume na taratibu na sheria za nchi yetu jinsi zilivyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwezi huu mwaka 2024 tulipokea taarifa za kusikitisha kutokana na operation ya kuondoa kwa nguvu wananchi kwenye makazi na ardhi yao na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu katika eneo la hifadhi ya vijiji linalojulikana kama Isawima, Kaliua mkoani Tabora. Chama cha ACT Wazalendo kimeguswa sana na unyama na ukatili dhidi ya wananchi unaoendelea kufanywa na mamlaka ya wilaya na mkoa wa Tabora kwa dhidi ya wananchi na kushirikiana na taasisi za uhifadhi wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori yani TAWA pamoja na wakala wa huduma za misitu yani TFS. Mnamo tarehe 5 ya Agasti mwaka huu 2024, serikali ilitoa tangazo kwa wananchi wa vijiji vya Chawasema, Luganjo na Kombe ndani ya saa 24 waondoke kwenye makazi yao kwa madai kuwa wapo kwenye maeneo ya hifadhi. Kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 zilianza operation za kuondoa wananchi kwa mabavu kwa kuwabomolea nyumba zao na mali zao, uharibifu wa mali zao kama mifugo kuchukuliwa, ikiwemo mazao kama mahindi, mpunga na vitu vya samani. Operesheni ya kuwaondoa wananchi katika maeneo hayo ilianza kufanywa mwezi Agasti mwaka 2021 ikigusa vijiji 11 vya Usinge, Luganjo, Wachawaseme, Igalala namba 3, Igalala namba 4, Igalala namba 7, Igalala namba 9, Kombe, Tuombe Mungu na kijiji cha Limbu la Siasa. Operesheni hii ilisababisha madhara makubwa kama tulivyosema awali na uharibifu mkubwa kwa wananchi. Takriban kaya 7,000 mpaka 8,000 ziliondolewa kwenye ardhi zao na kuachwa bila makazi na kusababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo vifo vya watu 12 ambapo wengine waliuliwa kwa risasi za moto, kunyang'anywa mali zao, mifugo na mazao, vipigo, kujeruhiwa, kutozwa faini zisizo za haki, kubambikiziwa kesi na visa kadhaa vya ubakaji, na wengine wamekimbia katika vijiji hivyo kabisa. Licha ya unyama huu uliofanywa na askari wa TAWA na TFS wakishirikiana na migambo bila wahusika kuchukuliwa hatua na serikali, imeanza tena operesheni hiyo wiki mbili zilizopita na bado wanaendelea hadi sasa kuwanyanyasa na kuwabughudhi wananchi katika maeneo hayo. Chanzo cha mgogoro wa Isawima ni muhimu sana kujua ili jambo historical background yake lilitokea vipi. Mgogoro huu umetokana na serikali kupitia TAWA, hiyo Tanzania Wildlife Authority, na TFS, yani Tanzania Forest Service, na mkuu wa wilaya ya Kaliua kutoa eneo la hifadhi ya ardhi ya vijiji hivyo 11 ambavyo nilivyokuwa nimevieleza na kubadilisha kuwa ni pori la akiba la Igombe bila ridhaa ya wanavijiji hao 11. Mwaka 2007 vijiji hivi 11 vilikubaliana kutenga sehemu ya ardhi zao Za vijiji eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1800 kwa ajili ya kuanzisha jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ijulikanayo kama Isawima. Kwa hiyo tunaposema Isawima maana yake ni Igombe and Sagara Wildlife Management Area. Kati ya mwaka 2016 mpaka 2021, kutokana na uhaba wa ardhi na ongezeko la watu, wana vijiji walifikia makubaliano ya kupunguza ukubwa wa eneo hilo la hekari za kilomita za mraba 1800 na kuchukua kupunguza ukubwa wa eneo la hifadhi hadi kilomita 1300 na kuacha kilomita za mraba 500 kwa matumizi ya ardhi ya vijiji. Lakini serikali ilitoa kilomita 1300 hizo ambazo wananchi walizitenga na kuanzisha pori la akiba la Igombe, hiyo Igombe na Sagara Wildlife Management Area ambalo ukubwa wake ukawa ni kilomita 500 za mraba kwa tangazo la serikali GN namba 455 la mwaka 2021. Hata hivyo, kilomita za mraba 500 zilibaki hazikuachwa kwa wananchi tena, bali zilichukuliwa na uongozi wa Isawima, yani jumuiya ya Isawima inashirikiana na TAWA kuendelea kuwadhulumu na kumega ardhi hizo kwa kutumia mabavu na vipigo kama ambavyo nilivyokuwa nimeeleza, na ubomoaji wa nyumba za wananchi, mali zao, kutoza faini na visa mbalimbali vya ubakaji. Serikali imekuwa ikifanya propaganda kwamba wananchi wanavamia hifadhi, wakati sio kweli, na ukweli unaonyesha kuwa serikali ndiyo imevamia ardhi hiyo kinyume kabisa na sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Serikali imepora na kubadilisha ardhi ya vijiji vya hifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya Igombe bila ya ridhaa ya wanakijiji kupitia mikutano yao mikuu ya vijiji. Sote tunafahamu kwamba nchi yetu ina tatizo kubwa la migogoro ya ardhi, na ziara ya hivi karibuni tulivyo viongozi wetu wakuu wote walivyokuwa katika field, mimi nikiwemo na kiongozi mstaafu wa chama chetu, tumekuta kila eneo tunalokwenda wananchi wanalalamikia swala hili, na hata huko Kaliua tulipita, sisi tulikuwa zoni ya magharibi, tulipita huko tukapata hayo malalamiko na tunafahamu kwamba kutokana na ukubwa huo ziliundwa tume mbalimbali kama za kina Shivji na wengine, na katokea mapendekezo ambayo yakazaa sheria ile Village Land Act, ikaja na sheria zingine ambazo zilikuwa zinataka kudhibiti ili kusiwe na migogoro kama hii ambayo inayoendelea. Sasa hapa serikali imetoa hii kinyume na hii sheria ambayo tumeitaja, na vijiji vina mamlaka kamili ya kumiliki ardhi yao na hakuna mtu anayeweza kuwavamia na kuchukua eneo lao bila ya ridhaa au mikutano ile ya kijiji kwa mujibu wa sheria. Na rais anayo mamlaka ya kuchukua ardhi kwa maslahi ya umma, lakini kuna michakato na taratibu za kufikia hitimisho hilo ambalo ndio hili tunalozungumza kwamba serikali imechukua bila kufata utaratibu huo wa kisheria. Kwa hiyo serikali imepora na kubadilisha ardhi ya vijiji kuwa ardhi ya hifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya Gombe bila ridhaa ya mikutano ya wanakijiji hao. Wadau mbalimbali walipaza sauti ili hatua zichukuliwe, lakini serikali haikuchukua hatua zozote zile licha ya kuwepo kwa ushahidi wa vifo, mabaki ya nyumba zilizochomwa, mifugo iliyouliwa, wananchi kujeruhiwa na simulizi za wanawake kubakwa. Yuko mama mmoja mjamzito alibakwa na hao migambo watatu, mmoja baada ya mwingine. Alipofika mtu wa tatu akazimia, anakuja kushtuka yuko hospitalini. Naye alikuwa na mume wake, shemeji yake na mtoto wake mdogo. Mtoto mdogo ameuawa, huyo shemeji yake ameuawa, mume wake amepigwa mpaka kupoteza fahamu, na yeye ndo amekutwa na kadhia hiyo ya ubakaji. Na tunayo video inaonyesha hilo tukio. Hali ilivyo sasa, kurejeshwa tena kwa operation hii ya kupitia tangazo hilo lililotolewa na mamlaka ya wilaya ya Kaliua imeibua hofu zaidi kwa wananchi.
TAWA wameweka tena mipaka mipya kwa kuchukua tena sehemu ya ardhi za vijiji vya Chawasema, Luganjo na Kombe. Mifugo zaidi ya 876 imeshikiliwa na Isawima hivi tunavyozungumza sasa hivi na kulipishwa faini zisizo za haki za halali kwa mtu mmoja, yani mfugo mmoja 106,000, na yule ambaye mwenye mifugo yake analipishwa faini ya shilingi milioni 1. Kaya zaidi ya 400 zimepoteza makazi yake kutokana na operesheni hii, na watoto ambao familia zao zimeondolewa kwenye makazi hayo wamesitisha masomo yao, hawaendelei na shule. Hatua ambazo wanakijiji walizichukua katika swala hili, walichukua jitihada mbalimbali mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimfikia. Kuna barua hii ya tarehe 25 ya mwezi wa 8, tarehe 25 ya mwezi wa 8 imeandikwa kwa waziri wa utalii, waziri wa mali utalii na mali asili na utalii. Inathibitisha kwamba wananchi walichukua hatua za kueleza kiini cha swala hilo na namna gani athari mbalimbali wananchi wanazipitia. Vile vile kuna barua ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka jana wa Umoja wa Wenyeviti wa Vijiji, Jumuiya ya Isawima, na hii Isawima maana yake inajumuisha hivyo vijiji 11 tulivyokuwa tumevitaja, kwenda kwa ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, kukataa zoezi la kuondolewa wavamizi wanaosemekana kuvamia maeneo ya Isawima. Hiya wananchi walichukua juhudi kama hizo kufikisha mamlaka za serikali ili zichukue hatua. Tarehe 13 Oktoba 2023 wana Isawima, wananchi huyu Tano Masalila Kadoke kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Igagala, halmashauri ya Kaliua, walimwandikia barua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelezea malalamiko yao na kadhia wanazozipata ndani ya nchi yao ya Tanzania katika eneo ambalo wana haki nalo zote. Na hapa ikamuomba Mheshimiwa Rais kuingilia kati, kuchukua hatua za haraka katika mgogoro wa ardhi unaoendelea wa mipaka ya vijiji katika tarafa ya Igagala, halmashauri ya wilaya ya Kaliua dhidi ya mipaka ya hifadhi ya Igombe kuingia katika maeneo ya wananchi. Details zote hizo ambazo mengine nimezieleza hapa zilimechukuliwa na wamevitaja hivyo vijiji ambavyo ni waathirika wa kadhia hii. Kwa hiyo hii press tamko letu leo linatokana na taarifa sahihi ambazo tumezipata kutoka katika field na hatua ambazo zimechukuliwa. Wameorodhesha hapa vijiji vyote, kata ya Usinge, kata ya Zugimulole, kata ya Usenye, kata ya Igagala, kata ya Ugunga. Hii ni barua ambayo imekwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatua mbalimbali hawa wanakijiji wamezichukua na wamefanya jitihada hizo kuandikia mamlaka za serikali ili ziweze kuchukua hatua. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hakuna hatua zote ambazo serikali imezichukua kwa ajili ya kulipatia ufumbuzi wa kudumu swala hilo la mipaka ya vijiji na hifadhi. Sasa kutokana na hayo yote ambayo tumeyaeleza, niende mwisho kwamba sisi kama ACT Wazalendo nini tunataka? Hatua gani ambazo za lazima zinazopaswa kuchukuliwa hivi sasa kwa ajili ya kuwatetea na kuwanusuru wananchi kaya zaidi ya 7,000 8,000 ambazo ni jamii ya Watanzania waliokuwa katika nchi yao iliyopata uhuru waweze kuishi katika mazingira salama. Na tunataka vyombo vyote na mamlaka zote zinazohusika na uchukuaji wa hatua hizi waweze kuchukua nafasi yao ya kuweza kuwaingilia kati na kuwasaidia wananchi wetu. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kusitisha mara moja operation hii inayoendelea huko ya kuondoa wananchi katika ardhi yao na kuachilia mifugo, mali za wananchi zote zilizochukuliwa, sio mifugo peke yake, Wakikuta mashine kwa mfano zile za kusagia zile zinazotumia majenereta zile, wanakobolea nini, wanabeba mali zote, wanachukua thamani za vitu ndani ya nyumba, kama kuna ma TV, kama kuna sola, vijijini wanatumia zaidi masola, wanabeba zile zote. Kwa hiyo mali zao, mifugo yao na mambo mengine yote, serikali hakikisha inawarejeshea wenyewe, na inajulikana nani wanaofanya hii, kwa sababu haendi mtu bila kuagizwa na mamlaka hizi za mikoa na wilaya. Jambo la pili, tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati ya uchunguzi wa matukio haya ambayo tumeeleza historia yake imeanzia mbali kabisa. Wanakijiji wana haki ya kuwepo pale tangu miaka hiyo ya 2000 huko wanaishi katika eneo hilo, na wao ndio waliochukua juhudi za kuona namna gani ya mipaka ya hifadhi na wanaijua, sio kwamba hawajui au wameingilia maeneo hayo. Jambo la tatu, tunataka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati ya kupitia maeneo yote yenye migogoro ya mipaka kati ya vijiji na mamlaka ya hifadhi nchini. Na hili tushalisema mara kadhaa zilizopita, lakini leo tunaendelea kulirudia kwa msisitizo mkubwa. Mheshimiwa Rais kama yeye anavyodai ni msikivu, anajali raia wake na ana hizo 4R ambazo anazoamini na kuzisimamia, na sisi tunaamini kama atazisimamia nchi yetu itakuwa na ustawi mzuri wa raia wake na maisha yao. Kwa hiyo aunde kamati ya kupitia maeneo yote yenye mgogoro kati ya vijiji na hifadhi ili tupate suluhisho la kudumu katika nchi yetu. Jambo la nne, tunataka hatua zichukuliwe kwa watendaji na maafisa watumishi wa mamlaka wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu Isawima kuanzia tarehe mwaka 2021 hadi sasa. Tayari tumeshaandaa barua kupeleka malalamiko na kuiomba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kufanya uchunguzi wa matukio haya ya kikatili kama alivyoahidi akiwa ziarani kiongozi wetu wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na mimi nilikuwepo katika eneo hilo. Jambo lingine ambalo tunalolitaka ni na kwa upekee sio tu tunalitaka, huyu mkuu wa wilaya ya Kaliua na mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua na mkuu wa mkoa wa Tabora wanapaswa kuwajibishwa. Haiwezekani wananchi 12 wanauawa kwa risasi, wanawake wanabakwa, kama wale wengine tumeona Dodoma huko wanapelekwa mahakamani. Hawa kwa nini wasipelekwe mahakamani? Wanapeleka majeshi ya kwenda kuwanyang'anya wananchi mali zao, kwenda kuwabaka, kwenda kusababisha mauaji, watoto wanashindwa kwenda shule na kadhalika. Leo wananchi wanaishi mapolini kama tuko Kongo DRC huko kwenye vita, na hii nchi yetu ina amani. Kwa hiyo hawa tuliowataja hapa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa mkoa na watendaji wengine wote waliohusika katika kadhia hii wanapaswa kuwajibishwa na mamlaka zilizowateua au kuwaweka hapo katika nafasi zao, wakiwemo vikosi vya ulinzi vya jeshi la wananchi, wanamgambo na askari wa TFS. Na mwisho tunaitaka serikali iwalipe fidia. Haipaswi tu kwa sababu wengine ndo mali washazichukua, washazipoteza. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba inalipa fidia wananchi wote walioathirika na operation ya kuwaondoa wananchi katika vijiji hivyo. Ndugu waandishi wa habari, kwa masikitiko makubwa sisi tulichukua hatua, na kama mnaofahamu chama chetu ni chama cha masuala. Hatunaga sisi mambo ya kumzushia mtu au kukaa hapa kusema maneno ambayo yasiokuwa sawa sawa. Tulimpigia simu DC, mkuu wa wilaya wa Kaliua, na mimi ndo nilizungumza naye na kumweleza hili, lakini alikanusha kata kata kabisa. Yaani sijui watu wana nini. Yaani kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Wako salama, nimetoka huko. Pelekeni mtu akaangalie. Tumepeleka mtu, kuna watu wako kwenye operation pale Tabora mjini ya kujenga chama chetu pale. Tulikuta kuna tatizo, tukaweka watu, tumeacha pale karibu na 9 wako pale. Tukamtuma mtu mmoja kwenda eneo huko. Anakuta haya tunayozungumza yapo yanaendelea. Tumezungumza na mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu ndugu Kaila. Jana tulikuwa naye hapa ofisini na baadhi ya nyaraka, na yeye ndo ni mtu wa kule, na tunataraji anaweza akagombea nafasi za uongozi Katika chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo ana interest na eneo lile na ni wananchi wake ambao ni mbunge nje ya bunge. Kwa hiyo anajua hiyo kadhia, anatupa ushahidi wa video hizo tunazokuambieni za watu kubakwa na mambo mengine. Badala ya kushirikiana na sisi kwenda kutatua kero hizi za wananchi, DC anapeleka watu kwenda kuuliza nani anayetoa taarifa za nyinyi kuuliwa, za nyinyi kubakwa, za nyinyi kuporwa mali zenu kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Na tunazo taarifa, yani kule imekuwa kama ni biashara, hawa viongozi wa kiserikali wanakuchukua Msukuma huko na ng'ombe zake, wanaenda wanamuuzia eneo, wanauza eneo, na wao wanashiriki hapo miongoni mwao, taarifa zipo, na wana mashamba ya mpunga kwenye maeneo ya hifadhi, hawa viongozi wa serikali. Kwa hiyo wanasababisha yani migogoro sio halisi, wanaitengeneza ili waweze kupata maslahi mbalimbali. Mnakumbuka miaka ya juzi ile kulikuwa na swala la Mputa kule, mpaka kiongozi wa chama akawa na kesi, akasema kuna watu 100 waliuawa, ikawa inabishaniwa idadi ya kuuawa, lakini watu wameuawa mpaka akawa na kesi na ikawa mahakamani. Nao ni hivi, yani wanashiriki kwenye kutengeneza matatizo ya migogoro ya wananchi ili wajinufaishe, kwa sababu wafugaji wana fedha na fedha ni mifugo yao. Kwa hiyo wao wanaona ndio maduka yale ya kuweza kupata maslahi binafsi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, chama chetu cha ACT Wazalendo kwa uzito na ukubwa wake tukaona tuwaite ili kupitia kwenu viongozi hawa ambao tumewataja na mamlaka mbalimbali ziweze kupata taarifa hii kwa uzito wake na ziweze kuchukua hatua ya kuweza kuwasaidia wananchi bila kujali itikadi za vyama vyetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.